Wengi wao kule wanakuwa wameoa wanawake kabisa, wameoa kule, lakini kwa Cloud iko tofauti, katoka na mkewe hapa, kaenda nayo ughaibuni. Imekuwaje?
Niseme tu kwamba inatokea ni majaliwa ya Mungu. Yani kila mmoja Mwenyezi Mungu amemjalia vile inapokuwa. Kwa hiyo hiyo huwezi kulipinga, Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo aliojaliwa kupata mke kule, aliopata hapa. Hata mimi nimeoa kule, sema mwanamke ni wa hapa, lakini nimeoa London.
Okay.
Ya, kwa hiyo na hata naye maisha yake ni ya kule kule London, na ana maisha yake hapa na maisha yake London. Kwa na mimi tulioana kule London, haikuwa hapa sasa.
Nini hasa kilikupeleka London?
Mapenzi.
How? Kwamba mkeo ndo alisababisha Cloud.
Aje hapa. Wifi ungesogea.
Wifi, njoo karibu hapa. Njoo karibu, kuna neno limeongeleka hapa, inabidi tukuone kwa ukaribu kabisa yani. Kwa maana yeye ndiye aliyesababisha wewe kusafiri kutoka Tanzania kuelekea London.
No, nilikuwa niko Sweden nikienda London.
Yeah, nakumbuka kweli Cloud yuko Sweden kwa sababu hata kuna mtu aliniuliza leo hivi Cloud ngambia yuko Sweden.
Okay.
Kwa hiyo sikujua kama umesha shift, kumbe umeshift kwa ajili ya wifi. Wifi, hongera sana.
Asante sana.
Aha, anasema kabisa kwamba amehama kutoka Sweden kwenda London kwa ajili ya mapenzi. Hebu tuelezee kidogo
Kuwaje hii?
hii imekuwaje? Umemhamisha mtu nchi kwenda nchi nyingine?
Kutoka Sweden kuelekea London.
Nafikiri ni mapenzi. Mapenzi ni majani, huenda yakaota popote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kweli ametoka Sweden, amemfuata mpenzi wake London.
Aha.
Yeah.
Kitu ulipotoka London kuja hapa, moja ni hiyo kwenda kumuona mama na kukaa kidogo mrudi nyumbani, lakini naamini tangu toka kuwa nasema kuna wasanii wenzangu nimewacha, kuna huyu nataka nimuone, kuna huyu, mpanga nani wa kwanza kumuona?
Binafsi wasanii wa wenzangu wote nimewamisi sana kabisa. Nimemisi sana JB, Richi Richi, Singo Mtambalike na nimemisi Ray. Kuna tamthilia fulani naiangalia sana ile ya Huba. Ninapomuona JB na Ray nasema pale kuna kama kuna kitu pale na mimi nilikuwepo pale. Kwa hiyo sometime huwa na miss sana hawa watu. Na miss wasanii wote kwa ujumla, yani na miss ile mingo ile tunakutana pale Leaders Club kina Jini Mafufu na wengine wengi sana kwa kweli. Na hata hivyo usione kwamba nimekuja tu ile kama kwa muda mfupi, lakini nategemea kufanya vitu vingi kidogo vya kisanaa hapa nyumbani, kwa sababu ni kipindi kirefu.
Aha.
Kwa hiyo nimemiss sasa na kukaa mbele ya kamera.
Cloud, karibu nyumbani.
Asante sana, asante sana. Nashukuru nimefika.
Na sasa hivi ni miaka mingapi mpaka tena umerejea hapa nyumbani?
Nadhani ilikuwa 2016 I think. Ni miaka toka elfu mbili na 2016 ilikuwa 2016 nadhani nilikuja mara mwisho, tukijumlisha nadhani labda miaka 9 sasa hivi inafika, inaweza kufika miaka 9 mingi.
Mengi. Unajisikiaje sasa umerejea nyumbani baada ya miaka 9, na unajua kuna mambo mengi yameendelea nyumbani, kuna vitu vingi, kuna tamthilia nyingi zimetengenezwa. Wewe ujio wako huu unaashiria nini?
Ujio wangu huu unaashiria vitu vikubwa vitatu. Kwanza, kuja kusapoti chama cha kwangu cha CCM, sijagombea mahala popote, lakini kuja kusapoti chama changu cha CCM, kampeni ambazo zinazoendelea. Hiyo namba moja. Namba mbili, nimekuja kumfuata mke wangu. Namba tatu, kuna kazi ambazo zitakuja kufanyika hapa mbili, lakini nyingine zimejitokeza, lakini zinazonileta ni mbili, lakini tuziweke kwanza nje ya pazia sasa hivi kidogo tunazificha, lakini kuna kazi mbili ambazo nategemea kufanya, tamthilia moja na filamu moja tukijaliwa inshallah.
Aha. Umesema kwamba umekuja kumfuata mke wako. Mimi nilifikiri kwamba mlikuwa huko wote au iko vipi?
Mke wangu yeye yuko kule, lakini aliwahi kutangulia hapa kama mwezi mitatu sasa inafika. Sasa nikaona anachelewa, anasema chunga chunga abiria, chunga mzigo. Kwa hiyo nijimfuate kidogo nikae naye kama mwezi mmoja hapa, alafu sasa turudi nyumbani.
Kuna baadhi ya watu wanahisi asilimia kubwa ya mastaa ambao walitoka Tanzania na kwenda nchi za ughaibuni.